Jacqueline Wolper siku ya leo ameamua kushare moment ambazo alikuwa nazo kule hospitalini wakati anajifungua mtoto wake wa pili, mtoto wake wa kike ambaye naye pia amempatia jina ambalo limeanzia na P. So mpaka sasa hivi ameamua kukiri mwenyewe kwamba amejifungua, japokuwa last time alikuwa anakataa kwamba hajajifungua na nini, lakini ukweli ni kwamba alikuwa ameshajifungua na walipanga wenyewe wafanye surprise katika siku ya ndoa yao ambayo itafungwa mwisho wa mwaka huu ama mwanzoni mwa mwaka ujao kama mambo yataenda kama ambavyo wenyewe wamepanga. Lakini kwa bahati mbaya Mange Kimambi, dada yenu wa taifa, akaamua kuyamwaga hadharani na kuposti kwenye ukurasa wake na kusema kwamba anaiharibu hiyo surprise isiwe surprise tena na Wolper ameshajifungua. So Wolper baada ya kuona surprise yake imeharibika, akaamua tu aachie pia hii habari kwamba yeye tayari ameshajifungua na mtoto wake anaendelea vizuri kabisa. Sasa kubwa kuliko ni kwamba Wolper bana ameongea ya kwake ya moyoni, yani leo ametoa ya moyoni. So Wolper kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare good moment na sisi na ameandika waraka mrefu kweli kweli unaohusu maisha yake ya mahusiano yeye pamoja na boyfriend wake huyu Rich Mitindo ambaye soon wanaelekea kufunga ndoa. Of course ameandika maneno mengi mazito mazuri yenye ujumbe mzuri kumwelekea baba wa mtoto wake ambaye pengine mwenyewe hakutegemea kama siku moja angeweza kuwa baba wa watoto wake, tena watoto wala si mtoto mmoja, watoto wawili. So Wolper ameandika akiwa yuko excited kweli kweli, ana furaha kubwa kuwa na watoto wawili wote na baba mmoja, maana siku hizi imekuwa ni kasumba kidogo hii. Sasa ameposti ile posti akiwa hospitalini, hii hapa, akiwa ndio yuko katika kujifungua. Kisha akatuandikia waraka mrefu kweli kweli. Alichokiandika ni hivi: Baba P, nilidhani mimi na wewe hatuna mipaka. Nilihisi ninaweza nikaingia popote pale panapokuhusu, so as long as ni pa baba wa watoto wangu. Lakini umenionyesha picha tofauti kabisa ambayo sikuitarajia. Eti leo kuna sehemu hutaki nifike. Umeniwekea uzio na kuninyima kabisa ruhusa ya kuingia kwenye eneo la wajibu wako kwa watoto wako. Unataka yote ya wahusuyo ufanye wewe mwenyewe kwa mapenzi. Na kwa upendo wangu kwako, huenda nilikuwa tayari kuyabeba, kuyatafutia fremu niyatunze. Kumbe hali ni tofauti kabisa. Acha nishukuru Mungu kwa ajili yako. Kwa picha ya nje yanaweza yakasemwa mengi sana, lakini ndani ndio ninajua. Asante kwa kuwa mwanaume wa ukweli kwangu na baba bora kwa watoto wetu. Eti Jackie nasema watoto leo, Mungu asante. Wakati safari yetu inaanza sikutegemea kama tutafika hapa tulipo leo. Familia imara yenye baba, mama pamoja na watoto wawili wa kike na wa kiume. Sifa zote narudisha kwa Mungu na kwa dhati ni kushukuru kwa kila kitu. Asante kwa huruma, kwa kuwa hujaishia kwenye wajibu tu, lakini ila umenionyesha na utu na uwepo wako pale kwenye safari yangu yote ya uzazi. Kama uchungu nilikuwa nalia huku wewe ukiwa pembeni umenifariji, umenidekeza na bado umenihudumia kama inavyostahili. Hata pale ulipoombwa na madokta ukapumzike, ulikaidi na kutaka kuendelea kuwa pembeni yangu. Hayo ni mapenzi. Na nakushukuru kwa sababu sio rahisi sana kama inavyoonekana. Hata watakaosema kwamba kufanya majukumu yako ni wajibu wako, tujiulize, ni wanaume wangapi hawafanyi pamoja na kuwa ni wajibu wao? Wanasema hakuna kama mama, lakini nikiri kwamba mara nyingine uimara wa mama wetu unatokana na baba, baba mwenye mapenzi na sapoti ya kutosha kwa mkewe. Mimi ninaye huyo baba, ni wewe Richi wangu, na ninamshukuru sana mama aliyekuzaa wewe, na wewe ni mwanaume, tena mwanaume ambaye anajua kusimamia majukumu yake kwa uwezo wake. Na kuombea siku zote usibadilike na ukawe mfano bora kwa kijana wetu, ili naye aweze kuwa chanzo cha furaha na si maumivu kwa mabinti wengine. Huku binti yetu akitake notice on how a queen anatakiwa awe treated. Thank you for making me your queen. Nakupenda na kukuheshimu sana. So haya ni maneno ambayo mwanadada Jacqueline Wolper ameweza kuyaandika katika Instagram yake akiwa ametoka kujifungua. Tayari mtoto wake sasa hivi ni mkubwa mkubwa kidogo, na miezi takriban miwili fulani hivi. Sasa watu bwana kwenye comment kama kawaida yao wameshuka nondo kweli kweli, na kubwa walilomuuliza ni kwamba Jamani, wanaulizana wenyewe kwa wenyewe kwenye comments. Jamani, tumwambie ukweli ama tumwache ache kidogo? Wengine wana reply pale na kusema kwamba tumwache ache kidogo, huyu bado hajachomwa na joto la jiwe, hajadondokewa na jiwe Fatuma huyu, hawajui wanaume. Lakini ukweli ni kwamba kila mtu anachagua maisha ambayo anataka kuishi. Unaambiwa utamua pipi ni mate yako. So kama wewe utaziendekeza stress na kumfanya wewe mwanaume kuwa ndo furaha yako, basi kweli utakuwa unapata stress na utawaambia watu wengine kwamba mahusiano ama ndoa ni kitu kibaya. Lakini kwa mwanadada Wolper, yeye ameamua kuchagua maisha yake mazuri, ametumia hekima na busara, kwa sababu Rich Mitindo sio kwamba hajawahi kucheat. Tumeshasikia tetesi mara kadhaa kwamba Rich amecheat na Wolper amejua, Wolper ameenda kufanya fujo na nini. So sio kwamba hawa watu wapitii misukosuko wala changamoto, no, lakini wanaona tu kitu kizuri cha kukifanya ni kukaa kimya na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa ndani ya nyumba yao, na pia kutokuweka vitu vyao public. Yani wao wamekuwa hawapublish kila ambacho kinaendelea kutokea katika nyumba yao, na hii imewasaidia sana wao kuonekana wana mahusiano mazuri imara, na Wolper pia anayapenda mahusiano yake, ndio maana ameamua kuyalinda. Of course alishawahi kusema kwamba yeye akimfumania mume wake hawezi kumwacha, atamchukua agombane barabarani wakaelewanie nyumbani, hana muda wa kuanzisha mahusiano mapya. Of course mwanadada katika hili ameweza, tumpe hongera zake, kongole kubwa sana kwa Jack Wolper. Of course amekuwa matured more than wale hata wenye ndoa zao. Kuna watu wako na miaka 10 kwenye ndoa, lakini unaweza ukasema wameolewa jana kutokana na visa vitimbi ambavyo wamekuwa wakivifanya ndani ya nyumba, na unaambiwa mwanamke mjinga ataivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Lakini Wolper hajachagua fungu hilo, na amekuwa ni mwanamke wa mfano wa kuigwa na wanawake wengine namna ya kuishi na waume zao, kwa sababu hakuna mtu mkamilifu, na ukishalijua hilo basi itakuwa ni rahisi sana kwako kuweza kuyakimbia matatizo mengine yasiyokuwa na sababu za msingi. So wasichana ambao mnaendelea kuchipukia, mna ndoa changa, fuateni mfano huu hapa. Unamfumania, mnasameheana, maisha yanaendelea. Lakini ukisema ukiweke kinyongo moyoni mwako, basi iko kinyongo kitaishi milele, kwa sababu hakuna mtu mkamilifu katika hii dunia. So cha kufanya ni kuhakikisha tu wewe unajua nafasi yako na una play part yako. Hii ni Twenzetu Instagram, na leo tumekuja kutembelea page ya Wolper yenye wafuatiliaji zaidi ya milioni 9 hapo.
Mama, simamisha chai. Nikuwekee chai? Mm.
Okay, so Wolper ndo kama huyo hapo alikuwa anakula kibano hapo, maana iko chumba bwana wanakijua walioingia tu, waliowahi kuingia ndo wanaelewa zahma yake ambayo inapatikana katika hiko chumba bana. Unaambiwa bana, hiyo chumba ukiingia kwanza inatisha, afu ukitoka salama unamshukuru Mungu. Lakini pia heshima kwa mama wote ambao wamepitia na wanaotarajia pia kupitia katika hiyo chumba, kwa sababu sio rahisi. Bila Mungu hapo bado unaweza usitoke kabisa yani. Mimi sina la ziada, make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili tuweze kwenda pamoja kabisa, na tukutane tena next time. Bye bye.